China imesema ilikuwa inaiga kuifunga kabisa Taiwan katika siku ya tatu ya mazoezi, huku ikionekana kutumia meli ya kubebea ndege za kivita kurusha ndege kuelekea kisiwa hicho. Taiwan ilisema imegundua ndege kuelekea mashariki yake, huku China ikisema meli kubwa ya ndege ya Shandong ilishiriki pia. Beijing ilianza mazoezi hayo siku ya Jumamosi baada ya rais wa Taiwan Tsai Ing-wen kukutana na spika wa bunge la Marekani huko California. Kufikia sasa, hata hivyo, mazoezi hayo si makubwa kama yale yaliyofuatia ziara ya Nancy Pelosi mjini Taipei Agosti mwaka jana. Inajiona kuwa nchi huru, China inaiona kama jimbo lililojitenga ambalo hatimaye litaletwa chini ya udhibiti wa Beijing kwa nguvu ikiwa italazimu. Siku ya leo Jumatatu, Taiwan ilisema iliziona ndege nyingine 70 za kivita na meli 11 katika maji yake yanayozunguka. Ramani ya njia za ndege iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Taiwan ilionyesha ndege 4 za kivita aina ya J-15 kuelekea mashariki mwa kisiwa hicho, ikidokeza kwamba jeshi la China kwa mara ya kwanza linaiga mashambulizi kutoka mashariki badala ya magharibi ambako China bara iko. Wachambuzi walisema kuna uwezekano ndege hizo zilitoka kwa meli ya kubebea ndege ya Shandong ya Uchina, mojawapo ya meli mbili za aina hiyo inayomiliki, ambayo kwa sasa imetumwa magharibi mwa bahari ya Pacific, karibu kilomita 320 kutoka Taiwan. Jeshi la China lilithibitisha Jumatatu katika taarifa kwamba Shandong imeshiriki katika mazoezi ya Jumatatu pia. Ilisema ndege za kivita zilizojaa risasi za moto zilikuwa zikirandaranda.